إنها امرأة وأي امرأة، إنها امرأة ما عرف التاريخ مثلها، قد جمعت لها المحاسن كلها فصبت عليها صبا، قد عجز البنان عن تعدادها كما عجز اللسان عن تردادها. إنها البضعة النبوية الزهراء الطاهرة العابدة الساجدة، إنها فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu at-taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, katika darasa yetu iliyopita tulijaribu kueleza ni jinsi gani Bibi Fatima salamullahi alaiha ni muda gani aliyokaa baada ya kufariki baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Je, ni kwa nini Bibi Fatima anakaa muda huo mchache baada ya kufariki Mtume Muhammad? Na hali ya kuwa unaporejea katika historia kama tulivyosema katika darasa iliyopita kwamba Mtume Muhammad alipofariki Bibi Fatima hakuwa na alama yoyote ya maradhi, lakini ni kwa nini ni kitambo tu baba yake anafariki, Bibi Fatima na yeye anakuja anafuatilia? Na vile vile tukasema kwamba mtu wa kwanza ambaye alidhulumiwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Fatima Zahra salamullahi alaiha. Bibi Fatima anafariki baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku chache baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bibi Fatima anatoka katika nyumba yake kuelekea katika nyumba ya ukhalifa, anamfuata khalifa wa kwanza. Bibi Fatima taban Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili as-Sunni al-Mu'tazili katika sharhi ya Nahjul Balagha ananukuhu hichi kisa na kusema kwamba jaat Fatima alayha salam ila Abi Bakrin. Fatima anaondoka kuelekea kwa khalifa wa kwanza Abu Bakar. Waqalat, na alivyofika pale Bibi Fatima anasema kumwambia khalifa wa kwanza, inna abi a'tani Fadak. La ilaha illa Allah. Si kwamba warathani, si kwamba amenirithisha, la, Fadaki baba yangu alinipa mimi tangia yupo hai. Angalia, huyu ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anamwambia khalifa wa kwanza kwamba baba yangu aatani Fadaka. Haya maneno si yangu, maneno anayazungumzia Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili as-Sunni al-Mu'tazili. Anasema kwamba Fatima alivyofika pale anamwambia khalifa wa kwanza, baba yangu amenipa mimi ardhi ya Fadak, wa Aliyun Ali wa Ummu Aiman na Ummu Aiman yashhadani. Kama utahitaji mashahidi wakati nikikabidhiwa na baba yangu ardhi ya Fadak, mwite Aliyun alayhi salam, mwite Ummu Aiman, wao wote walishuhudia wakati baba yangu ananipa mimi Fadak. Tabaan Fatima Zahra hahitaji ushahidi, maneno yake anapozungumza hahitaji kusema kwamba fulani anashuhudia. Moja kwa moja anaposema kwamba fulani alinipa kitu hichi, baba yangu alinipa kitu hichi, iwafaa watu wamsadikishe. Khalifa wa kwanza, angalia alivyomjibu. Khalifa wa kwanza anamfahamu Fatima Zahra ni nani. Anasemaje? Anasema ma kunti litaquli ala abiki illa alhaq. La ilaha illa Allah. Abu Bakrin anamwambia Bibi Fatima kwamba hukuwa wewe unasema kitu chochote kuhusiana na baba yako ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi isipokuwa ni haki, isipokuwa ni ukweli. Baada ya kumwambia maneno hayo, khalifa wa kwanza anamwambia Bibi Fatima, Qad a'taitukaha, nimekupa, chukua, ni haki yako hiyo ardhi ya Fadaki, ichukue, wewe ndio unastahiki ardhi ya Fadaki. Akaitisha kijana, akaja na sahifa, akaandika kwamba hii ardhi ya Fadaki kuanzia leo ni mali ya Bibi Fatima, kutokana na kwamba alipewa na baba yake. Bibi Fatima anachukua lile karatasi, anachukua ule waraka, anatoka. Akiwa yuko njiani, Bibi Fatima anakutana na khalifa wa pili, Umar ibn al-Khattab. Bibi Fatima alipokutana na khalifa wa pili, wanasalimiana. Khalifa wa pili anamuuliza Bibi Fatima, min aina jiiti, umekuja unatoka wapi? Bibi Fatima anamwambia, mimi ninatoka katika nyumba ya ukhalifa kumuona Abu Bakarin. Nimemueleza khalifa wa kwanza kuhusiana na haki yangu ya ardhi ya Fadak, kwamba ile ardhi mimi nilipewa na baba yangu na wala si Baitul Mal. Na shahidi kama alikuwa angehitajia mashahidi, basi alikuwepo Ali bin Abi Talib wakati nakabidhiwa, alikuwepo Ummu Aiman wakati nakabidhiwa hiyo ardhi. Khalifa wa pili akachukua ile karatasi, akachukua yale maandishi ya makabidhiano, akaenda moja kwa moja kwa khalifa wa kwanza. Alivyofika kule akamuuliza khalifa wa kwanza kwamba wewe umempa Fatima ardhi ya Fadak? Akasema ndiyo, nimempa ardhi, nimempa Fatima ardhi ya Fadak kwa sababu amekuja amesema kwamba baba yake alimpa Fadak na Ali na Ummu Aiman ni mashahidi. Baada ya kumwambia maneno hayo, khalifa wa pili akamgeukia khalifa wa kwanza na kumwambia maneno haya, inna aliyan yajurru ila nafsihi wa Umma Aiman imraa. Anamwambia huyu Ali, Fatima ni mke wake, kwa hiyo siku zote hawezi akaenda kinyume na maneno ya Fatima, lazima atamkingia. La ilaha illa Allah. Maneno haya ni mazito, maneno haya ni mazito, kwamba hata kama kuna haki Ali ataacha haki ili aende kumkingia kifua nani? Fatima Zahra. Na Ummu Aiman ni mwanamke, ushahidi wa mwanamke hauna itibari, utakubaliji ushahidi wa mwanamke? Ibn Abil Hadidi al-Mu'tazili anasema wabasaqa fil kitab famahau. Khalifa wa pili akachukua yale maandishi akayatemea mate, alafu akachana chana akaondoa, wakharakahu, na akayachana chana ile karatasi. La ilaha illa Allah. Kwa hiyo tunaona hapa hapa kwanza ilianza ikhtilafu kati yao. Khalifa wa kwanza anatoa maamuzi haya na kusema kwamba hii ni haki ya Fatima Zahra. Khalifa wa pili anakuja anasema si haki yake. Angalia jinsi gani watu walivyokuwa wakiendesha hizi sistimu za kiidara. Kwa hiyo ikhtilafu ya kwanza inatokea hapo baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhtilafu ya kwanza ndani ya ukhalifa wa khalifa wa kwanza inaanza kuonekana. Khalifa wa kwanza anatoa maamuzi, khalifa wa pili anakuja anapinga yale maamuzi na kuja na maamuzi mengine. La ilaha illa Allah. Fatimatu Zahra ni alim, ni msomi. Inabidi Unapotaka kumpinga katika rai yake uje na dalili za kisomi. Bibi Fatima anarudi. Alivyorudi anawaambia, ehe, vipi, mbona waraka wa ardhi yangu, wa mali yangu ambayo nimepewa na baba yangu mmeuchukua? Nimefuata mali yangu. Bibi Fatima baada ya kuzungumza maneno hayo, khalifa wa kwanza anamjibu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa ali, anasema inna maashira al-anbiya la nurathu ma taraknahu sadaqa. Sitaki kuingia kwenye hii riwaya, ina figisu, ina vurugu nyingi sana. Sasa wanakuja na dalili, zinakuja dalili kuthibitisha kwamba hii ardhi ya Fadaki si yako, hii ni mali ya Baitul Mal. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam arithiwi, alichokiacha ni sadaka. Bibi Fatima baada ya kusikia maneno hayo anamuuliza khalifa wa kwanza, man yarithuka? Kallimu nnas ala qadri uqulihim. Anamuuliza ni nani anayekurithi wewe? Khalifa wa kwanza anasema auladi, wanangu ndio wanaonirithi. Pale pale Bibi Fatima anamgeukia na kumwambia, ayarithuka auladaka wala arithu ana min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi. Hivi wewe watoto wako leo wanakurithi, lakini mimi sina haki ya kumrithi baba yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Hivi hii inaingia akilini? Hili jambo linaingia katika mantiki kwamba wewe wanao wakurithi, lakini mimi sina haki ya kumrithi baba yangu. Baada ya maneno yale, Fatimatu Zahra salamullahi alayhi wa alihi akasema, ayuha almuslimun, ayuha nnas, enyi watu, aughlabu ala irthi, hivi haki yangu mimi ninanyimwa hivi hivi? Ya ibna Abi Quhafa, afi kitabillahi tarithu abaka wala arithu abi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kumekuja na kuandikwa kwamba wewe unayo haki ya kumrithi baba yako, lakini mimi sina haki ya kumrithi baba yangu. Laqad ji'ta shay'an fariya, kama ni uzushi uliokuwa nacho basi huu ni uzushi wa hali ya juu. Afa ala amdin taraktum kitab Allah wa nabathtumuhu waraa dhuhurikum, kitabu cha Mwenyezi Mungu mmekiacha kusudi tu na mkakitupa. Idh yaqul, akawa anawapa na dalili, anategemea dalili, anawafundisha Qur'an. Bibi Fatima anawaambia idh yaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wawaritha Suleiman Daud. Suleiman anamrithi nani? Daud. Na vile vile anatoa dalili aya nyingine, anasema kwamba waqala fi maktassa min khabari Yahya bin Zakaria idh qal fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Bado akampa aya nyingine inayosema wa ulul arham Ba'dhuhum aula biba'dhin fi kitabillah. Aya hizi zote zinazungumza kadhia za mirath. Bibi Fatima akawa anatoa aya baada ya aya nyingine. Kisa ni kirefu, kisa ni kirefu, lakini mahalu shahidi ni kwamba Fatima Zahra ile haki yake ananyimwa, hakabidhiwi haki yake. Ardhi ya Fadaki Bibi Fatima ambayo ilikuwa ni atiyan, alipewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wala haikuwa ni mirath, lakini leo hii anakuja ananyimwa amdan, kwa makusudi tu. Bibi Fatima anaondoka hali ya kuwa ni mwenye hasira. Bibi Fatima anaondoka akiwa ana ghadhabu, akiwa ana hasira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika riwaya ambayo ni mutawatir anasema, Fatimatun bid'atu minni man adhaha faqad adhani. La ilaha illa Allah, kwamba Fatima ni pande la nyama linalotokana na mimi, man adhaha faqad adhani, ambaye anamuudhi Fatima hakika kwamba ameniudhi mimi. Wa man abghadhaha faqad abghadhani, na vile vile mwenye kumbughudhi Fatima basi ajue kwamba amenibughudhi mimi. La ilaha illa Allah. Bibi Fatima anaondoka kati ile sehemu akiwa amejawa na hasira, akiwa amejawa na bughdha. Bibi Fatima anaondoka, anarudi katika nyumba yake. Watukufu wa Islamu, madhila aliyokutana nayo Bibi Fatima baada ya tukio lile yalikuwa ni madhila ya kusikitisha, yalikuwa ni madhila ya kuhuzunisha, yalikuwa ni madhila ambayo mengine wala hayawezi kuelezeka, yameelezwa katika vitabu vya historia. Madhila ambayo yanasababisha Bibi Fatima ujauzito aliyokuwa nao wa mwanawe ambaye alikuwa tayari amempa jina la Muhsin, ule ujauzito unapomoka na hatimaye ni shahada, anapata shahada Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Anamuhusia mume wake, hakikisha hakuna mtu yoyote anayetokezea katika janaza langu. La ilaha illallah. Bibi Fatima mtoto wa Mtume Muhammad anafikia hatua ya kuzungumza maneno haya, inna lillah wa inna ilayhi raji'un wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.